Mtazamaji wa Manara TV, kama unavyomtazama mbele yako ni mzee wetu ambaye amependeza na kofia yake, lakini juu kuna bendera ya Young Africans na chini hapo ni scarf, yani socks za Young Africans. Mzee, kwanza shikamoo.
Marhaba.
Staili gani hii?
Hii style
Ganda tena.
hii,
Ehe.
chukua, tembea, nenda kwao,
Ehe. Eh. Ah. Chukua
tembea, nenda kwao.
nenda kwao. Sawa. Leo utakuwa mchezo wa aina gani?
Leo ni mchezo wa kutumia akili na maarifa ili tuweze kuvuka kutoka kwenye neno la makundi tuingie kwenye neno robo.
Sawa. Ndio.
Yeah.
Na kwa namna ambavyo unaitazama Young Africans inawezekana?
Uwezekano upo. Yeah.
Ndio.
Hakuna lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu kwa hakika.
Mnajiamini sana Young Africans leo.
Unapokwenda vitani usipojiamini unalegeza uwezo, hata na Mwenyezi Mungu atakupunguzia baraka.
Leo nyinyi mko vitani.
Leo tuko vitani. Yeah.
Mpinzani wenu amejipanga sana kivyovyote vile.
Hata hawa amejipanga, naye amekuja kutafuta. Sisi tumekuja kuchukua.
Ndio.
Yeah.
Lakini nyinyi mnatakiwa mshinde, yeye ni sare tu.
Hiyo sare anayofikiria ndio atakuwa sasa, ataona kwamba hii sare hawezi kuipata hivi hivi,
Sio kirahisi.
sio kirahisi rahisi. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu uwezo tunao na nia tunayo na njia tunayo
Na kumpiga inawezekana.
na inawezekana.
Ndio.
Yeah.
Ni mara ngapi mzee umekuwa ukija hapa Benjamin Mkapa, lakini pia ukishuhudia Young Africans ikifanya vizuri katika michezo ya kimataifa, michezo mikubwa pia?
Katika hizi mechi kubwa za kimataifa ndizo zenye umuhimu zaidi kuliko mechi zingine za ndani, hizi za kawaida. Maana kuitwa mabingwa, tunashiriki mechi ya mabingwa katika mabingwa. Kwa hiyo hatuwezi kuitwa jina lingine lolote. Leo wanakutana, tunakutana mabingwa kwa mabingwa.
Na ikitokea mmefanya vizuri, mmeshinda, unakwenda kufanya nini mzee baada ya mechi?
La kufanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo litakalokuwa jambo la kwanza, kwamba anaipenda Tanzania na ametupenda katika utendaji wa kazi. Hilo jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unawaambia nini mashabiki wote ambao hawataki kuja uwanjani leo?
Ambao hawakuja uwanjani, mimi sijui sababu zao.
Unawaambia nini?
Nawaambia hivi, leo tunatoka kwa kushangilia, sio kujikunyata. Yeah.
Sawa, neno lolote kwa mashabiki na wanachama wote wa Yanga?
Wote tu wasubiri ushindi, tunatembea kwa kwenda mbele zaidi. Yeah.
Kwa staili ya
Kwa staili ya chukua, tembea, twende kwao.
unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Julius Masatu Songi Machumu Nyambona, mzaliwa mkoa wa Mara, Musoma vijijini.
Asante sana mzee.
Asante bwana.
Shukrani sana.
Haya.